Sema hapa mmenipiga 10-0 kwa kuongea Kiswahili sanifu.
Jaribu tu.
He.
Unaweza ukachanganya tu.
Tauma nje. Kwa real life sikuangi hivi. Nakuaga nimenyamaza sana. Nakuaga mshy sana.
Tangu lini? Tangu lini? Ama hizi miaka unajua tumegrow by the TRHK ilianza 2014, tulikuwa wadogo.
Hizi miaka unajua ndio kweli tulikuwa wadogo.
Ah, yeah, sure.
Tulikuwa na utoto, sasa tumegrow kama sisters pamoja, yani tume learn a lot kutoka from each other, yeah. And the others.
Kwa hivyo nikigrow,
I'm sorry for Ruby, ameomba apologies. Winnie Ruby amesema mtoto ni mgonjwa, imempata saa mtamsamea.
Hamna tatizo.
Yeah.
yeah. So as I grew up, na learn kukuwa nimenyamaza, nimetulia, nimekuwa mtulivu. Lakini marafiki wangu wanasemanga mimi nao mimi ni comedy, mimi ni cartoon.
Tuwe ni katuni.
Yeah, clown, clown, yes. Lakini nikiwa shule nilikuwa class clown. Yani nilikuwa penda tu ile clown clown kidogo. Yes.
Hebu nisikie upande wake Truphena.
Mimi hukuwa mpole ever. Uliza hata huyo, mimi nakuwaga mpole ever unless umeniuliza kitu. Nikiwa bado kijana mdogo nilikuwa na ile umauru umauru, unajua kulelewa ghetto and all that wild mentality, yeah. So tulikuwa sisi wote, hata si mimi tu, sisi wote tulikuwa mauru si wote. Juu ukiona tena Witida tena utasema we une anakuanga bully aje, hadi watu fikiranga si ubully watu in real life. No, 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 no. But si hatuwezi kukuweka wewe. Ukikuja tu place tumeona umekaa vibaya, tutakuambia, tutakucheka, iishie hapo. Kama uko na shida tuambie, iishie hapo. Wewe ukipeleka kwingine hizo ni zako. Yeah, but mimi ni ule mtu mpole tu, though napenda ukweli. Nikiona kitu napenda kuambia mtu ukweli. Siwezi kudanganya, tunakaa poa na ukai poa. Hiyo hakuna.
Lakini Njambi, mbona unacheka?
Hiyo hakuna kitu kaa hiyo.
Hapa anadanganya.
Ah, ni point amesema hapo kwa kubully.
Alikuwa na wabuli time ya acting.
Unajua ukiwa pale set mingi by the way, usanii inakuwaga hivyo. Usanii ukienda mahali uambiwe kitu ukasirike, hiyo ni yako. Usanii pale ni hata hapa najua mko hivyo, si ndio? Si wote ni wasanii. Hapo unaweza ambiwa kitu, ujiulize, lakini but ukibeba kwa roho hiyo ni yako.
Amekutoanisha.
Unaona? Si wote.
Alafu si ati tunakuingilia bure, tunaongea yangu ukweli. For example, umejibleach, umepaka Carolite, alafu sorry to mention that name, sorry for that. Umepaka hizo mikorogo, alafu umekuja umepaka powder juu, yani unakaa chapati. Tutakosaje kukuambia kitu kama hiyo shwari? Si heri mtu mwana kwambia ukweli anakupenda kuliko mwana kuficha.
Kweli, kweli.
Sasa msikuwe na hizo roho. Ukiambia ukweli we kubali tu. Yeah, thank you.
Hebu tuangazie taarifa, historia yenu katika kipindi cha TRHK. Ulipata vipi nafasi katika kipindi hicho? Kwa sababu wengi huku nje wanajitahidi, wanajikaza kupata roles. Ilianzaje?
Mimi kupata role ilikuwa through connection. Kazi zozote mpaka ukuwe na connection. Ilikuwa connection through my mom, alikuwa na work na Waithaka Mkuria at a certain production company, siwezi mention hapa. So she was like, niko na msichana wangu anaweza act, si umjaribu mjaribu na yeye hata uone unaweza peleka wapi. So yeah, Waithaka so alikuwa na main mind. So siku moja wakaanza hiyo TRHK na Abel. Waithaka ndo alikuwa na original story. Na Abel akakuja ndani na upande wa scripting.
Abel moja, Abel Mutua.
Sasa na Philip akakuja kama director. Si production mnaelewa iko na mambo mingi. It's not just about the actors wenye mnaona. By the way, wenye mnafikiranga tu mnamtuona si peke yetu, kuna watu wengi sana wenye wanashughulikanga behind the camera ndio tuonekane vizuri hivi. Hata hapa ndio tuonekane hivi, ni vile nyie hamwezi onyesha, but kuna watu. So nilipata hiyo connection hivyo, nikaenda audition, nilitoa tu audition kimchezo mchezo, ilikuwa 2014. Hiyo time nilikuwa nafanya kwa Instant Spirits Embakasi. Yeah, nikaangukia hiyo role tu hivyo kimchezo mchezo, nikaingia TV. So kuswitch from hiyo life ya ughetto na kuingia kwa star na sijaingia shule yoyote, ilichanganya sana, ilichanganya sana.
Ilichanganya sana.
Oh. We need people to tell you that ukiingia kwa industry, jua kuna watu watakuja kwa uzuri, ni platform by the way na kuconnect na watu worldwide.
Kuna watu watakuja kwa uzuri, kuna watu wanakuja na ubaya, kuna watu watakuitia kazi kwa uzuri, kuna wengine watatumia hiyo chance ya kukuitia kazi, kumbe yako na mipango zake zingine. So tulikuwa tunafaa kuambiwa unafaa kuwa na kitu kama manager, unafaa kumove hivi, don't do this, do this, yeah, vitu kama hizo, but sisi hatukupata. Yani sisi tuliingia tu hivyo na tukapeperuka vile iko na tukaenda nayo nayo.
Hata hatukukalishwa tukaadvaisiwa kenye unafaa kufanya na
Alafu pia it's very important mkianza kupatia watu pesa, ukiona mtu ukimwandika kazi na hajazoea hiyo mshahara, ambieni hawa watu pesa yako unafaa kuispend hivi na hivi, ama tafuta mtu anaweza kuadvise kuhusu pesa yako, because nobody was there to advise us. Mimi ungeniambia kuhusu pesa yangu. Yes, tulikuwa tuna ando. Msichangae ati do zetu zilienda wapi. First of all, huwezi ambia mtu vile ataspend pesa yake, tuelewane hapo. Hata nyumbani ungeniambia ati atumangi, ningekuuliza wewe. Mi silalangi, yani nashindaga asubuhi nimerauka kwenda kusimama kwa jua. Ama jua ikunyeshe, mvua ikunyeshe siku nzima, alafu unataka kuniambia vile nitaspend do yangu. So it's good pia tujue kuna hiyo financial discipline, ya?
Financial discipline.
Kitu hiyo. Yeah.
Hebu nisikilize kwako Njambi. Uliangukia namna gani role? Huyu alipata through connection.
Hata mimi, but na Hapa Kule. Mi nilianzia Hapa Kule.
Yeah, hao walikuwa wameanzia Hapa Kule with the same production.
Yes, kuna beshte yangu alikuwa afanya Hapa Kule. Anaitwa Nyambu. So Nyambu alikuwa afanya Hapa Kule. And then siku moja she was not feeling, hakuwa anajisikia kwenda set. Akaniambia, "Ni aje leo sijisikii kwenda set, twende unishikie." Nikamwambia haidhuru.
Oh.
Nikaenda, ndio nikaenda mi nikajipata haidhuru.
Yeah, alitoa kwa hizo role.
So nikapata ndio wanaanza ka segment kadogo kwa Hapa Kule, kalikuwa kanaitwa sasa House Helps of Kawangware.
Oh, wow. Pole kwake.
It was I think 2 minutes, hata 2 minutes ni mingi. Then after that, yes, tukajipata sasa tukaitwa meeting, tukakalishwa, tukaambiwa ile kipindi yenye ile segment tulifanya Hapa Kule House Helps of Kawangware watu wameipenda, tunataka ifanye ikuwe show.
Yeah, ili kwa YouTube watu tukapata feedback nzuri.
Yes. Na hivyo ndio ikakuwa show, hivyo ndio ikakuwa saa House Helps of Kawangware. Ndio sasa tukapatana na wengine hapa kina Aisha, Beki, Makena, yeah.
Tipixi was to be here, sijamuona.
Tipixi.
Michireti pia hayuko, yuko shoot.
But Michi, Awiti na Njuguna, them tulikuwa tunajuana kutoka Hapa Kule. Yes.
Oh, walikuwa kwa different production.
Yeah. No, the same Hapa Kule was the same production. It's just that that segment ako kadogo tu ka House Helps of Kawangware kalikuwa ka segment ka I think a minute, ndio ikakuja ikagrow sasa ikuwe show kubwa sasa.
Njambi, katika hiyo video pamoja na Truphena, nimeona mko na slight difference in terms of characters. Hebu tueleze kuhusiana na wewe pia ulikuwa unacheza character ya being a house help.
Yeah.
Nyinyi wote.
Yes.
Unaweza tuelezee kuhusiana na character ambayo wewe ulikuwa unacheza?
Njambi alikuwa mcunning. Njambi alikuwa mtaka yote.
Mtaka yote.
Yani she was cunning. She always had, lazima angekuwa na a way out. Yani yeye alikuwa mboch lakini alikuwa mjanja. Alikuwa house help but alikuwa mjanja. Alikuwa anajua hivi ndio nitakaa ndio niishi Nairobi. So alikuwa mcunning sana.
Oh, yeah. And you, Truphena?
One thing ilifanya TRHK ikakuwa unique ni ati tulikuwa mboche si wote, but kitu ilituleta tena vizuri pamoja na fans wetu ni ati tulikuwa from different tribes.
Oh, yeah.
So ili connect Kenya mzima. Unaona, Kalechi was from Eastern, I'm from Western, Awiti is from Nyanza, she's from Central. So unaona Michi is from Kisii. Ilikuwa inatuleta pamoja kama Wakenya vizuri. So for me hiyo character nilikuwa ni Truphena. Waluhya tunajulikanaga tu na ushamba na kitu yoyote inakwenda kwa stomach ndio inatufanya, it's the only way to our heart ni stomach tu, unaona, anything with food wewe umetushika.
Mlo.
Hiyo hata story ya mshahara hiyo tunaweza ongea pole pole, tunaweza deduct pole pole kwa food as long as mi nakula tu na niko kwako sina shida.
Wewe Njambi, personality yako ilikuwa inakaribiana vipi na Bernice? Kuna ukaribu wowote ama ni tofauti, watu mbili tofauti?
Ni watu wawili tofauti.
Watu wawili, yeah.
Ni watu wawili tofauti. Very different. But another thing Turu angesema hapo kwa kufundishwa, like when you're given a character, tunafaa kufunzwa how to decharacter yourself.
Because unakuwa hiyo character kabisa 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 kabisa.
There's a time nilikuwa Turu, nikakuwa Turu kila mahali tu.
Imagine unajipata hata kama hiyo accent haiko, unakuwa yenyewe Njambi kabisa, so unashindwa venye utajika.
Because practice ina make perfection.
The same, you get both personalities, unakuwa Njambi, unakuwa Bernice at the same time, because we were not taught how to decharacterize yourself.
Oh, hapo ndo kulikuwa na changamoto.
Hapo ndio kuna changamoto. Oh.
Kumaanisha kipindi ambacho mlikuwa mnaanza shooting na vitu kama hivyo, kuna vitu ambavyo hamkuwa mmeelezwa. Na wewe Truphena?
Mi nilikuwaga ya, ilifanya mpaka nikakuwa more of Turu than Aisha. Nikipata nikivaa nguo zimebit sana napata nimeibeba show than kuliko vile nimekaa kama Aisha. So unapata mpaka inabidi nisivae bra, naanza kuzoea kutoka bila bra. Unaona wewe unajisahau kama Aisha, wewe unataka kuportray character ya Turu, unakaa bila bra, unaanza kumove around. Sasa watu wanaanza kushangaa, ai, anakuanga sawa kweli ama ni venye tunafikiria tu kweli. So yeah, inafika mahali inabidi una get into character mpaka unajisahau.
Imagine unasahau weni.
Alafu sasa kwanza hapo kwa kukula nilikuja napatanga kwa seat mpaka inabidi ni kitu imekaa kwa kili unakula kula unapata una add weight. Kitu ingine by the way, kama umpatiwa scenes za kukula, chunga sana hizo scenes. Chunga sana hizo scenes ama chagua vitu za kukula.
Ni hatari.
Sababu set kwanza mimi nilikuwa nimepatiwa mandazi. Wewe unaezelewa mandazi. Una imagine mandazi in 6 months kama umekulanga ukishoot wewe utakuwa uko ume add kiasi. So hiyo imechangia sana, imechangia sana. Nilikuja nikajisahau nikakuwa more of Turu than Aisha.
Than Aisha the real.
Hadi huwa na slay watu wanashangaa, ai, ni yeye ama sio yeye? Ah ah. Wanaangalia vizuri, hapana. Hebu ngoja, hebu ngoja, nakwambia hebu ngoja.
Wanakuwa confused. Naelezewa na mwelekezi wangu kwamba kuna video moja hapo ya Truphena. Hebu tutazame video hii.
Bibi.
Sema bye.
Jana usiku kuna chakula kidogo nilibakisha, nilikuwa nataka ikuwe breakfast. Unaweza kuwa umeiona?
Zile ulikuwa umeficha chini ya mattress.
Hiyo nilikuwa nataka ikuwe breakfast. Sio kupenda kwangu. Hapo ndio serikali imetufikisha. Unanyonga data ndio uokoe bundles. Unanyonga stima ndio uokoe units. Hivyo hivyo pia unanyonga kasapa ndio uokoe ka breakfast.
Yeah, niliziona.
Ziko wapi?
I think sasa zimemaliza stopover hapo kwa pancreas, zinateremka kwa semicolon.
Pancreas anaishi wapi?
Ah, yani kwa tumbo.
Ulikula?
I suspect.
Ulikula chapati nne saa ngapi?
Unajua niliota mimi na watu kwa na date kwa miti avocado. Tukiongea nachuna avocado tu nasindilia kwa mdomo kama plums. Sasa kitu sikuwa naelewa ni how comes avocado inaonja ngano. By the time nagundua ni ndoto. Chapati number 3.5 inaelekea kwa esophagus.
Yaani ulikula chapati nne peke yako?
Ah, nafikiri ni reflex tu.
Kwani hii reflex yako ni ya ndovu? Unawezaje kula chapati nne peke yako?
Ala! Kwani huyu anijui? Chapati nne ni foreplay. Nikikaa chini vizuri bila stress na kutuangia pakiti mzima bila apologies. Hey, ati chapati nne. Kungekuwa na kisindikizi kama chai ama stew, singemaliza zote. Labda ningekula tu tatu na nusu. Yeah, anything with food Waluhya tuko ndani kabisa.
Kumaanisha hiyo character ni wewe mwenyewe ulichagua ama ulipatiwa?
Ah, nilipewa, hiyo nilipewa.
Na ikafit.
Na nikaivaa kabisa. Na niliget into character kabisa. Sikuwa na act, mimi niliget into character.
Njambi, kuna sehemu ya kipindi ambacho labda kilikuwa na challenge sana kuigiza, na ni ipi hasa?
None. Hiyo show venye Turu amesema, venye Aisha amesema, hiyo show tuliandikiwa for us, each and every one. Ni kama Abel akiandika, alikuwa already anajua huyu ataweza.
Abel. Abel. Abel maua yake tunampea kila siku.
Sijai kuwa na a challenging role. I mean, a challenge guy. Naona ndio hiyo character ishaingia.
It's okay, it's okay, it's okay.
A challenging nini whatever. Words zimepotea.
Ni sawa, ni sawa.
Kumaanisha kila mtu alikuwa anapatiwa yake tofauti ama mumewahi badilishiwa roles?
Ah, hajawahi.
Alafu pia kutu exchange ilikuwanga ni ngumu. Mostly ulikuwa unapata bosses kuchange itakuwa rahisi, but sisi house girls haikukuwa rahisi.
Ilikuwa tricky.
Juu ulikuwa unapata kila mtu anatoa character yake vile inafaa. Sasa hata ukienda kutafuta Njambi mwingine utamtoa wapi? Utapata ndio mtu anaweza ongea na accent ya Kikuyu but sio Njambi kabisa. Hata ukiomba anakuambia ah ah, hiyo nimekata.
Hiyo haiwezi.
Na wakati wa scripting nyinyi wote mlikuwa mmehusisha mkaandika kwa pamoja ama iliandikwa tofauti?
No. Abel ni God. Abel alikuwanga unapata overnight, anakwambia script zake alikuwanga anaandika overnight. Wamewatumia paka cast list ya kesho saa 3 ya usiku. Abel hajaandika script, lakini yeye unajua utakuwa set asubuhi. Saa 11 asubuhi unaona wakati mnaingia kwa ofisi, juu mnaingia town ndio muende kwa ofisi kuchukua equipments, muende location, mnapata mnatumiwa emails zimeingia saa hizo saa 12 mnaprintiwa hapo script. Fresh. Unafikanga set hivi kama umeanza uko kwa gari, uko kwa van ya kazi ya job, ndio mnaenda ukipitia script ukiona hehe, hii ni kali. Njambi, umeona lines zangu nawe ati Abel, Abel, Abel. Kama ni scene ya kupigana hiyo siku mnafaa kwanza umeona hapa tuko na scene ya kupigana leo. He he, leo tutaifanya aje? Director atatupanga. Ilikuwanga ni hivyo. Utapata labda hata kama haiko sawa sana utapata ametuma hata episode scenes za kwanza sita, jilikuwanga mostly ni 12 to 13 scenes hiyo episode. Utapata ametuma nusu, ikifika kitu saba unapata tena zingine zimeshatumwa. Sijawahi elewa hiyo Abel anaworkingi aje. Najaribu lakini I hope hapana, kila mtu ako na kichwa yake tu, hapana. Abel ni Abel tu.
Kila mtu ako na talent yake.
Na ni scene gani ambayo mpaka sasa hivi ukikumbuka hivi unasikia kucheka, unapasuka kicheko?
Aki ziko nyingi, ziko nyingi sana.
Mimi yake yenye I think hata nasemanga kwa social media ilikuwa yeye na Nkirote. Tumetoka kupigana na yeye, sijui kwa tunapigania nini, tulikuwa tunapigia Makena, alinipata kama anafua nguo hapo kwa tank. Akaanza, unafanya nini? Kwa nini unapiga? Kwa nini unafua nguo za Makena? Nikamwambia nijue huku Makena amenipatia nguo nifue. Akanivuruga, akanivuruga, akanitoa nje ya gate. Sasa tulikuwa tunapigana hapo nje ya gate. Akarudi akapata Nkirote kwa tank.
Ile scene ya kupigana ile. Oh.
Akachukua maji akamwagilia, alafu akampiga swipo. Ay, niko zile, that is my favorite.
But I'm not
The favorite scene.
No, she's not, but alitoa hiyo episode, I'm like, yo.
violent in real life.
Alafu then Nkirote aliscream zile za why? It was so real because ako unexpected to happen.
Alafu Nkirote, yes, aja si ati ni cool kid, ni kale ka baby girl ka soft, si mghetto ambaye ameharden kama sisi.
And that was a good one.
Ni mtu hata ukiona unaweza mslap hata actually hata ngozi yake inaweza turn ikuwe red, unaona?
Kameru.
Mpaka ulikuwa unashangaa sasa Nkirote amesema leo nikuchape na kuchapa aje. Hadi natoa slippers nimchape tu kama mtoto.
Kama mtoto.
Lakini huyu ulikuwa mnashikana naye, unaona amekupiga head ngi, unashangaa Njambi ni nini ameshika nywele.
Good.
Inabidi sasa mnaendana naye tu hivyo hivyo vile iko.
Ah, yeah, ilikuwa funny. That one was a good one. And then another one. I have many of them, but hizi zinakuwaga my top. Ingine Njugush ameitwa na Makena. So Makena anaambia Njugush ati kuna kazi nataka ukuje ufanye kwa nyundo. Utakuja na uko na tools, we kuja tu. Sasa Njugush anamuuliza, nakuja na jembe. So it was funny.
Oh, yeah.
That one was funny. Hiyo nayo. Alafu ingine, there is another one yenye mi na Njugush tulikuwa kwa shida, tulikuwa kwa nyumba ya Njugush. Then this alikuwa thug. Alikuwa anaitwa Scar. Alikuwa na scar kwa uso. Sikumbuki character name yake, but I know his real name.
Onyi ama Brayo?
Onye.
No, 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 Denga.
Ondenga.
Sijui alikuwa
Ndenga.
Ah, Ndenga.
aitwaje character yake hiyo.
Alikuwa anaitwa Brayo.
Alikuwa aitwa nani?
No, no, no.
Si Brayo. Kuna nimesahau character name yake. So si tuko kwa nyumba wametufunga wakiwa na Onyi, sasa anatuambia leo tuna wamada. That was my favorite scene because tulikuwa tunafaa kushtuka. That one was iliua.
Iliua sana.
Na ingine kuna mingi aki, kuna so many scenes that were funny. Mi na Matilda tukifight. And then kitu ilikuwa inanibamba ni Hizo fighting scenes unapata we are friends, si ndio? One minute tunacheka pamoja hapa, then the next minute lazima uget into character, tunapigana, alafu mkitoka hapo pole, umeumia, umeumia, uko sawa, uko fiti, alafu nasikia take two tena.
Inabidi uget into character kabisa. Unasahau Director sasa upata director mtiaji ama upate umebo director. Atahakikisha amefanya paka umepigwa hiyo siku. Yaani hapo ndo analipishia. Ati ebu betri ati betri ilikuwa imekatika.
Nilikuwa nahurumia watu wenye wanapigwa kofi sana.
Hebu tufanye take nyingine.
Ati betri ilikuwa imekatika.
Sasa wewe umepigwa, unasikia tu moto mwili inawaka.
Umeumia vibaya.
Unasema akisema take 3 unaona okay. Sasa inabidi nyinyi wenyewe mcheze kama nyinyi mtaumizana bure.
Hebu tutazame video hii na rifio kwamba kuna video ya kipindi hicho.
Njambi. Kumbe ulipata huku kazi? Uko house number? Wewe sina kuongelesha.
Huoni kama niko busy wewe?
Ala, so umpata kazi siku ya kwanza na umeanza kuringa hata kabla mshahara itoke. Hey, my friend, tumefanya hapa kazi miaka 5, niko miaka 5 sasa, hii ni mwaka ya 5 kwa Makena.
So what? Kwa hivyo?
Ngoja. Hii ni nguo ya Makena, unafulia Makena?
Yes, I'm her new house manager.
So unafikiri unaweza toka hapo umetoka ukuje uninyang'anye kazi, si ndio?
Kwanza nirabi uliendea mtu wa mjego. Wewe kwani standard zako huwa hazipandi? Mara uko kochi, sasa ni mtu wa mjego. Kwani unaga priorities?
Njambi, kazi zangu na mabwana zangu, bwana wangu akiwa mjengo, akiwa watchman, akiwa mkokoteni, inaingiliana pia na kazi yangu. Na kuuza kuhusu hizi nguo za Makena unafua. Sasa fanya hivi, rudi penye umetoka.
Wewe rudi kwenye umetoka pia wewe.
Kwa mara ya pili Njambi, tembeza miguu, rudi penye umetoka.
Kasi wewe unanilipa sijui mbona unanifukuza hapa. Eh?
Unajua nini? Siongeangi zaidi ya mara 3, sawa?
Turu tusizoeane na wewe.
Truphena hapo ulikuwa na nguvu sana.
Aki inabidi ujikaze. Na Njambi unaona kwani ni mwepesi, unaona tuko almost same size. Si mwepesi, ni kazito pia.
Alafu anasema ati mtu anakula viazi.
Alafu hakunaga kitu mbaya ati unaona mnatoshana na mtu alafu unakubalia kuchape. Hapana. Hiyo paka ujikaze kabisa.
Unajikaza kisabuni.
Ah, that was nice. That was nice.
Sasa zile zilikuwa zinanibambaga, walikuwa wananiekaga na witi saa zingine ati nampelekea mdomo pia inataka kumchapa, unapata unarusha hivi anaishikia hapo juu.
Njambi, kuna
Akaonyesha wewe, anakupeleka hivi amekuweka chini. Akaambia unafikiria mimi ni Njambi, mimi nitakuvunja.
Ai.
Njambi, kuna mashabiki ambao labda wana quote mistari zako. Je, uliwahi tarajia mistari yako kwenye kipindi itawavutia sana mashabiki?
Kusema ukweli, venye Abeli alikuwa anaandika hiyo script na wengine wenye walikuja kuandika script after Abeli, nini lines zao were very good, so mi wasishtuki hata za kina Aisha na Shiti zikiwa, I'm like, ah, hiyo line ilikuwa kali hiyo nao, yes, tumekubali. Yeah.
Na ulikuwa unajua hii ita hit.
Ita hit. Alafu wacha tuseme siri moja. Unaona hizi lines mingi zenye they are quoted on social media, hizo zinakuwaga ad-libs. Most of them were ad-libs.
Hata mi ile dunia simama nishuke ile, it was an ad lib, hakuna mahali nilikuwa nimeandika.
Yes. Yes, ad-lib. Most of them zilikuwaga ad-lib. Yes, zilikuwa zingine ziko kwa script but zingine ni ad-libs. Unapata line zimeisha, kwa script line imeisha, tuko Mtu anarusha bomb, uko yo.
Sasa editor paka umpatie chance ya kucut, eh?
So hapo ndio now your real character inakuja.
So yes.
Yes, exactly.
Ama unaona unapata time ya kushine na mtu. Unaona, ai, huyu nikimwambia hii itaenda. Kwanza hapo kitu mafans wako anajua ni kwa hizo lines mingi, most of the lines ilikuwa tunashainiana. Yani unampigia bomb na kupigia bomb in za real, za ukweli. Mingi zilikuwa za ukweli.
Tulikuwa tunashangaa, ai Abel, kwani umeamua kutuanikane tu sasa?
Anaweza andika kitu alafu kwa zile za bwana, hii yenyewe hii ni yangu hii.
Hii amenihit.
Imenihit.
Na kuna siku Truphena mashabiki wameshaichanganyikiwa na karakta yako. Wakaona venye huyu anakuaga na the real her, they're two totally different people.
In fact, I'm 6 different people. Kuja sasa in real life, Utakutana na mimi nikiwa mama, utakutana na mimi nikiwa dada ya watu, utakutana na mimi nikiwa mimi, utakutana na mimi nikikuwa majogoo.
Six different.
Unajua nakuwaga majogoo huko nje.
Majogoo ndio nini tena?
Majogoo ni huyu. Majogoo ni dem, kulingana na mimi, majogoo it's a general word.
Ah.
It's a general word for mademu wahuni tu hawa. Pia kuna machali wahuni, it's a general word. So unaweza kutana na mimi bado nikiwa majogoo hivyo.
Ah, yeah.
Mimi ni mama ya watu, mimi ni dada ya watu, mimi ni mtoto wa watu, bado nina wazazi, nina familia ya. So nina moving differently. Venye utanikuta nikiwa na mama yangu ama na wazazi. So utanikuta nikiwa niko na watoto. Utanikuta kwa streets nikiwa majogoo, saa nikiwa na mamorio. Tofauti sana na Aisha utapata nyumbani. Na badilika badilikaga, sieleweki kabisa.
Ueleweki.
Sieleweki.
Kipindi kilibadilisha vipi maisha yako na mtazamo?
Platform ilinipatia platform nzuri, nashukuru, ndo maana mpaka leo niko hapa TV47.
Naam.
Yeah. Imeniconnect, nimejulikana. Sasa nimejulikana sana dunia mzima, siwezi sema Kenya tu, sababu tuko na mafans wanatufollow, hata kuna wazungu wanafollow vitu zetu kama wazisikii. Ninashukuru sana for the platform. Nina hope tena tuendelee mbele. Hiyo TRHK sijui executive producer aliamua aje, lakini nitamwambia tu hiyo usingizi amelala, itabidi tu aamke tena tuendelee. Hakunaga kuchoka, hakunaga kupumzika hata mbinguni hakuna kupumzika.
Bila shaka.
Ni kazi kazi.
Kama kuna kipindi iko station fulani.
So it's okay to take a break whenever things are not okay in life. It's okay to take a break, but isimaanisha sasa ati give up. TRHK ilikuwa kipindi ya kuisha. TRHK si kipindi utasema ati labda ati ilikuwa it was under someone's name ati ikiisha ati sasa lazima imeisha hivyo. Ni kipindi ya kuendelea, watu wanaweza badilishwa. Watu walibadilishwa, kina Njugush walikuja, Njugush shitia kupata Njugush. Watu walikuja kuja, wengine wakienda.
Ah.
So yeah, ni platform sana sana. Yeah. Imefanya naweza bisha mlango yoyote, najisikia na nisiambiwe kitu yoyote, niingie tu.
True.
Yeah.
Na wewe Njambi, kwa upande wako?
Mi imeniongeza anxiety. Tuseme hivyo.
Anxiety.
For me, apart from platform, ilifanya nikuwe such an introvert and
Ah. Juu ya kuonekana na watu sana na kujulikana.
Inachangia.
na kukuwa na a lot of anxiety. Nilikuwa na struggle na anxiety extreme. Juu hiyo kutoka, unaona hiyo kujulikana, kuna vitu zingine huwezi fanya. So mi nimekuwa na anxiety mob sana. But ilinisaidia kujuana na watu pia. Alafu I'm no longer shy as I used to be.
Ah.
Yeah, so kuna positive na kuna, there are pros and
Kitambo ulikuwa shy before uingie kwa kipindi.
Kuna positivities na negativities, yeah.
there are cons. Yeah.
Na ulikuwa prepared wa kipindi ambacho unaenda kuingia katika kwa industry?
Na Aisha ashakuambiwa.
Because you were young.
We were young. I think we were in our early 20s by the way.
We were young.
Hata naonanga watu wakisema ati guy tulikuwa tunakuwatch tukiwa watoto.
Tunawatch tangu tukiwa watoi.
Tuko zile za sisi tulikuwa watoto because I think I was how old? I was 21.
Hey, you were in your early 20s.
21.
Yeah, we were in our early 20s.
We are almost age mates. Sasa kitu ingine tena tuko age mates ile kikundi yote.
Yeah. Yes.
Tunatoshana rika, tumachana miaka 2, 1, 3 hivyo hivyo.
So hatukukalishwa tukaambiwa usanii iko na hii, usanii iko na, tulilearn by force, tulilearn tukiwa hapo ndani. Yeah. Yes.
Na ni a very ni situation nyingine siwezi taka mtu experience.
Cause hiyo kuhandle, sitakagi kutumia jina uceleb.
Kuhandle social media. Sasa tena leo nataka kuongea na hawa wanaume wa industry, mnatuangusha. Mnachukua mademu mwenye si wa industry. Si lazima mtu date. Nasema tu mjue. Mnachukua mademu mwenye si wa industry, mnawaingiza, mnawapatia fame. Dem ana gain following, hana content ya kupatia publicity. Mnafaa kujua reason ya kuweka watu kwa mtandao, yeah? Yeah, thank you. This is my camera. Mnafanya watu wanakuwa wanajulikana. Mtu ako na 1 million followers, hana, alafu mnawachana na yeye. The only thing mmefanya ni kuzaa na yeye mtoto peke yake. Inabidi mtoto aanze kuchuna mtoto, mtu aanze kuchuna mtoto ati sababu anataka kuget attention yako. Yeah. Hapana. Hii story ya kwanza kuoa mademu wenye hawajui nini kinahusiana na industry mwachane nayo. Kwa sababu mnawapatia pressure. Wengine wanaanza kutembea uchi, wanafanya ni kama sisi hatujui kitu tunafanya kwa industry by the way.
To make it worse, wanaenda mpaka sawa wao ndo wanalipia blog sababu wanataka vitu zao zitrend, unaona? Mimi wakati nina work hard, nyamaza kidogo, your time is coming, please. Wakati mimi nina work hard, sipati hata ile view moja yenye ni legal. Lazima ni go extra mile nianze kutembea uchi sababu sasa imekuwa trend siku hizi kama watu wengine ndio labda nionekane nafanya kitu. Hapana. Men of this industry, hii ni yenu kabisa. Kaeni chini mjifikirie. Kama unataka kudate, tafuta mtu unajua atasupport kazi zako hapa ndani. Si mtu mtaachana hapa mbele kati ameshajulikana na social media in laws, alafu aachiliwe, anakosa content ya kupatia mashabiki. Hey, hapana, hatuwezi move hivi. Hiyo nimekataa.
Kumaanisha ni ushauri ndiye haupo.
Ni haupo ushauri. Sasa kama mnataka tunaanza kuwapatia saizi men of this industry. Mkitaka hata muoe wazungu hatuna shida. Tunajua labda tuwabambi sisi kama mademo wa industry. Hatuna shida na hiyo. But whenever you are bringing someone to this industry, jua kabisa ana align na vitu zenye unafanya, hamtawachana. Hatutaki kusikia hiyo upuzi tena. Thank you.
Njambi alikuwa anafungua roho.
Ameinject.
Ameinject.
Ongea sasa kuhusu ile story ya EPL.
What?
Ama sio sahi?
Yani Aisha kwa kuinject, juanga kuinject. But
Sasa ukisikia ati mtu alikuwa anachuna mtoto sababu anataka attention ya baba na amelipa paka blog. Unajua blogs zinalipwa. Nimekuwa na demu wa nini ule nice Miss Githinji. Ameniambia watu wanalipa blogs ndio maana wana trend. Nilimuuliza Miss Githinji, mbona mnatrendisha watu wenye hawafanyi kitu yoyote? Akaniambia no, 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 sorry. It's about, nikamwambia if it's about the money na kuelewa hiyo ni biashara. But hiyo upuzi nimesema inaisha in 2026. Wacha watu wafanye content, tuione YouTube, tuisupport. Ma plastic surgery sio vitu za kushinda mmeambia watoto watu wafanye. Watu walizaliwa na shapes zao. Mtu akitaka ataongeza baadaye. Mnataka watu waanze kupata pressure kutafuta pesa ya kufanya BBL. Exactly. Hizo ndio vitu za sasa yes, ndio trend saizi. Watu tumezaliwa na nyash original. Mwache kutusumbua na vitu za wazungu.
Wacha tutaangazia hiyo baadaye.
We have ours to focus on. Thank you, thank you, thank you.
Acha nisikilize upande wa Njambi.
Mimi naweza ongea mpaka kesho.
I think mostly hata ikuaje ni wewe ama mimi ama mtu mwingine, mostly inakuwaga wa Kenya. Kenyans consume, I'm so sorry to say this, I'm so sorry to say this, na msinikujie, do not misquote
Na sisi ndio kioo cha jamii. Remember.
But kulikuwa na reason
whatever I'm going to say.
Wakuje tu, mimi
Yeah, ndio nataka kusema.
mbona Abel aliandika hiyo, kulikuwa na reason mbona Abel aliandika hiyo script ya House Help of Kawangware.
wakuje tu sababu kuongea unaruhusiwa.
Yes.
Maybe to bring people together to socialize.
Yeah.
Yeah.
And because of tribalism, at that time there's a lot of tribalism going on in Kenya.
Right now, yeah.
So the way he brought all of us together, kuna yani there Msapere, Mkale, sisi wote, we broke that bridge of tribalism.
Yes. True.
Yes. And for that, mi husema that's, na no wonder watu husema hii show ilikuwa bigi. Because it was not only meant for this type of people, it was meant for everyone. Unajua tulikuwa tunaenda mahali corporate, mdosi anakwambia, "Yo, we watch your show." Man, CEO mzima. Mpaka unajiuliza, wala mpaka wadosi wana watch show. So it was a bridge to everyone. Watu wako huko juu, watu wa middle class, everyone. Yeah.
Kipindi ambacho mlikuwa mnaigiza, understand nyinyi wote mlikuwa mastar. On set vibe na hawa actors wengine kama kina Witi, kina Njugush, ilikuwaje? Behind the scene.
There was also always banter. Yani sisi hatukuwa ikosana pale set. Na hata tukikosana dakika 2 tunamalizia hapo hivyo na tunaendelea na siku yetu. Na vibe. Si usema tuli grow up pamoja, so tuli grow kama familia, unaona? Tuli grow kama marafiki. Kwa sababu most of the time tulikuwa pale kama marafiki, most of the time tulikuwa hapo sisi wote. Yeah, vibe lazima. Hata siwezi kumbuka the last time watu walipigana ama kukosana ama kushoutiana set.
And you Truphena, bond ilikuwa namna gani na ni kina nani Amsaba ulibond na wao sana sana?
Mimi actually, sasa mimi ubond na kila mtu. She can confirm that. Mimi ubond na kila mtu. Kama uko na shida na mimi kwa set, huwezi elewana na watu wengine. I'm a free spirit, yani anything with me is okay, it's okay, but don't step on my boundaries. Nitakwambia no, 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 no. Hapo ume overstep. Baki kwako tu.
Na your favorite actor alikuwa nani?
Everybody was my favorite actor because nimerelate na each and every one of them. Sasa siwezi sema ati this one was better than the other because wote walikuwa wananijenga kilines. Sijaipata shida ya kupiga na mtu lines. Mtu alikuwa ananiboni mtu tutashinda tumepiga lines na yeye like the whole day.
As for him tulikuwa tunastaki kumtaja, for him tulikuwa tunaelewa sababu of age and stress na vitu mingi labda. Yeah, but for this other lady, si wote tulikuwa tumechangamka. No, nobody was my favorite na mwingine hakuwa ananibamba, wote walikuwa wazuri kwangu tu.
Na in terms of acting now, achana na ile the real character yeye mwenyewe, in terms of acting ulikuwa unapenda nani hasa? Ulikuwa unasema huyu akiigiza
Bado nakurudisha pale pale tu. Sinaga mapendeleo hata kwangu. Hata tu watoto wangu sina mwenye napenda na mwenye nachukia. Like mi treat watu equally. Yeah, na treating watu equally. Na ukitaka mimi kuona uzuri wangu utauona, ukitaka ubaya utauona. Yani napeanaga mia fil mia, 50-50, nimebalance kabisa. Yeah. Wote walikuwa wazuri kwangu.
And you, Njambi?
Same same. Kila character pale ilikuwa strong on its own. Everybody was strong on.
Kuna wale wenye ambao wanakuja pale kama waigizaji, actors, na kuna wale ambao wanakuja kama comedians. For example, if you ask me right now napenda comedian mgani, of course kuna ule favorite, nikimwona hivi naanza kucheka.
I mean wote. Yani character ya kila mtu pale ilikuwa ina, yani akukwa pale, akukwa na favorite. Nikisema ni favorite, huu kuna scenes zake zilikuwa zinanibamba, kuna za huyu next episode huyu atanibamba, next episode huyu atanibamba.
Kuna parts zinabamba, hata like Abel alikuwa anasawazisha kazi yake tu vizuri.
Alikuwa na balance.
Ilikuwa inafika ni story na lines, kila mtu ako sorted.
Ukishangaa ni nani anakufurahisha unashangaa. Ai, nyinyi mafans ndio nyinyi mtaona, juu nyinyi mnaona. Sisi tuko it was
Yeah.
Kuna ule mwanasema, ah, mimi nitawatch tu part ya Njambi, nangoja part ya Njambi.
different.
Kuna mwanasema, ah, mimi nangoja tu part ya Turu. Yeah, but sasa sometimes ulikuwa unapata script iko moto that hauta notice sometimes hata kama siko kwa show juu umezubalia kwa hawa, show imewaka. Utapata show inaisha unasema, ah, Turu hakukua leo, ndo una notice after show imeisha. But hiyo set ilikuwa moto. Kila mtu, kila mtu.
Na hizo roles ambazo mlikuwa mmepatiwa ya wafanyakazi wa nyumbani, mlijifunza nini hasa?
Kufanya kazi za home tu.
Hakuna
Mi actually
What did you learn?
No, actually
nimeamua kutumia hiyo platform ninataka kufungua bureau. Nimepublish online ka kitu kama hako, nataka kufanya kitu ka bureau at least. Hiyo platform niseme imenifanyia kitu.
sikutaka kufanya, already unafanya.
Already ninafanya. So before Sarah Migwi I decide to narudi lini, wanataka jue kuna hiyo platform inaitwa Truphena House Helps Bureau, iko online.
Already ako na bureau
So wewe na watchman, drivers, mkitaka hata caterers, tutaenda tukieleza eleza, but saizi bado iko online.
na ya ma watchman.
Sio scam, ni mimi ndio nina handle. Yeah.
Mimi ilinifunza how to humanize other people.
Sure.
Yeah, the more unasoma hizi script ama unaona character huyu unajiuliza, wa hizi ndio vitu house girls hupitia. Yeah.
And do you think venye nyinyi mlikuwa mnaigiza ni vitu inafanyika sasa hivi in the society?
Writers walikuwa wanaandika vitu kenye wanaona kwa ground.
Of course najua marafiki wako wako na house helps.
Yes.
Do you think kuna any difference?
Hakuna difference. As in naonanga hizo nini characters najionanga, alafu kuna character ingine nitaona I used to have a house girl kitambo na alikuwa na behave kama Turu. So anytime niko kama Turu, si Aisha, kama Turu. So niko zile za yenyewe ni kweli hizi vitu iko hivyo kabisa.
Of course uko na mfanyakazi wa nyumbani, unamtreat the same same way.
Time sahi sina, but time nilikuwa naye, yes.
Yeah.
Mi sijawahi andika house girl kwa maisha yangu.
Kwa nini?
Naonaga hizo kazi naweza jifanyia tu. And naweza create time in a week nifue nguo. Actually nafuanga nguo zangu kila siku, nikishatoa siziekangi ziko in bulk. Vitu zangu nimezoea kujifanyia. Yaani naonanga bado hautafanya vile mimi nitafanya. Sijui hiyo kitu nani atanitoa kwa kichwa yangu jamani. Juu tunafaa tuwapatie hizi kazi pia na wanahitaji hizo pesa. Lakini kuniconvince ni kuandike kazi kama house girl. Kitu ya kwanza napendanga kukaa peke yangu, napenda my alone company. So wewe ukipita mara ya kwanza mbili tatu, umeshanivuruga. Sababu mtoto anajua saa 9 na anatoka shuleni, atakuwa nagonga hapa. Wewe umepita hivi tunafanya nini? Ati tunaosha vyombo. Hiyo vyombo mimi nitaosha hata kama ni saa 12 jioni. Si ni kwangu.
Hata kama saa 12.
Kweli?
Kuna mtu anauliza unaweza taka houseboy.
Houseboy ninatafutia watu kazi. Natafutia watu kazi. Naanzia Kenya ikishika tawapeleka paka majuu.
Na mtazamaji, hebu tutazame tena video hii ya TRHK.
Sasa Njugush.
Jabi.
Sema sweetie, kwani unikaribishi ndani?
So, karibu ingia. Ushawaiona mtu maji kamwagika kwa tumbo? Huyu mtoto anakuwa amenikalia ugali na kanyama fry, hata sio chapati. Lakini nitajikaza kimwanaume. Solidarity forever. Jabi.
Sema sweetie, nilikuwa nimekumiss.
Hata mimi nilikuwa nimekumiss kidogo. Habari ya Karatina?
Uko tu sawa.
Jabi.
Nimekusurprise.
Sana. Umesema kuja utembee Mombasa, I mean Nairobi.
Vibaya tena sana. Hii Nairobi si itanitabua. Bado mnakimbizanaga na Awiti?
Nani? Nili upgrade vibaya sana.
Unauza sera wapi?
Niko na kamrembo kanaitwa Matilda. We. Kameiva kama chang'aa ya Kakamega.
Goja. Ule Matilda replace.
Huyo alikuwa replace huyo.
Yaani huyu anarusha job alafu anarusha boyfriend. Naona tuko na relationship interesting sana. Siwezi goja.
Na mtazamaji, ndivyo ilivyokuwa katika kipindi. Nikirejea kwako Njambi, how was your relationship with wale waigizaji wengine akina Awiti, kina Njugush na kila mtu? Ni kama mlienda mkaseparate kwa sababu kipindi kilichukua mapumziko, tuseme vile. Na do you still keep in touch with other actors?
Huu ni kama hata follow hajafanya research, si ndio? Si ndio?
Ndio, naelewa mko katika mnafanya different shoots.
But no, no. Like the way Aisha said, we were all friends. Hakunanga ati juu show iliisha, sisi bado si marafiki. We still keep in touch. Umesikia hata ni ndio namcorrect namwambia wacha kusema unaanza, ushaanza. Because already najua kuna kitu anafanya. Awiti tunakuaga hivi. Hata ni venye yuko hapa, but penye niko yuko, penye yuko niko. Tuna watu husema sisi ni kivuli, kivuli yenyewe.
Mimi ni venye mi naishi mbali kidogo ndo maana
Yeye anaishi mbali kidogo, yeye anaishi mbali sana, si kidogo.
within Kenya ni within Kenya naishi Mombasa.
Wacha ajizungumzie Truphena.
Nili relocate to Mombasa. Nairobi life hiyo pressure. Niliamua kuenda kwa ustaarabu kidogo, jamani, joto joto joto. Yeah, saizi niko Mombasa Mombasa, but ni jobs zikipatikana Nairobi nakuja. Saizi nimekuja Nairobi sababu ya kuna show nimeitwa na Butita SPM Buzz. Shout out to SPM Africa Studios. Wameniita kwa show inaitwa Kwa HR. Ni comedy inakuja, itakuwa Base, itakuwa kwa platform ya Base. Inaanza ni drama ya ofisi. Yeah, sasa mimi niko na role ya Mama Uji pale, Mauji Power, Mauji Power nikisupply inaitwa Kwa HR. Ngoje Base inaanza hii January ama February. Yeah. So that's why niko Nairobi. Kuna Michi pia ameanza show yake inaitwa Caretaker. Si mko ndani already? Mi nilikuja kama imeshaanza kushutiwa, nafikiria wako kwa season 1 inaendelea kuishia. Sasa season 2 labda mtanionaona. Yeah, kuna hiyo Caretaker inakuja iko YouTube. Mtu support guys, hizo views ndo tunataka, mwache kusupport watu wa Nyash peke yake. Sababu sisi tukiendaga chini mnaanza kuuliza aliendaga wapi, tukirudi mnafaa mtu support ndio tuendelee kukaa hapo hivyo. Kusustain hii life kwa industry si rahisi.
Si rahisi.
Yeah, we need you, we need you so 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 much. Thank you.
Truphena, kipindi ambacho mlikuwa mnafanya ile acting, huwa mnajitayarisha vipi kisaikolojia, kihisia?
One thing with this industry, kama wewe ni actress ama actor, jaribu sana ukue kwa mind stable. Usikue, mi by the way, hiyo time nilikuwa kwa relationship ingine ilikuwa inanivuruga. Bana, lakini ukipatanaga na mtu ukiwa ukubwani, ukiona mnashindana si muachane tu. Hata mtu akuvuruge tu na si ati mtazikwa hata pamoja. Nilikuwa kwa relationship ingine mpaka walikuwa wananihurumia. Nimeenda leo, nimeshoot, niko na continuity ya kesho, asubuhi narudi na black eye, nini? Naishi tu na mtu amesema yeye ameshuku mimi sijaenda kazi, ameshuku mimi nimekuwa njaro zangu.
Sasa yani hata ngoja upige simu uulize producer, hebu ongea na bwana yangu ama mtu wangu mwambie nimekuwa job. Yeye akishasema ni yeye amesema na yeye ako right. Alafu anasingizia pombe. Pombe tunasingizianga na mihadarati. Mtu anajua kitu anafanya kabisa. Wewe tunasingizia ati nilikuwa nimelewa, ati ndo maana nilitembea bila chupi. Ati nilikuwa nimelewa, ndo maana nilikuwa sijui nimefanya. Hapana. Mtu anakuwa amejua vizuri akitoka kwa nyumba ametoka na akili zake, amefanya nini na akili zake. Ilikuwa tu ni kisingizio. So hiyo time ilikuwa very difficult time in my life. 'Cause unashindwa, uko set, unashtuka, hey, sasa leo tena nitarudi nipigwe nikiulizwa nimetoka wapi. So hii industry ndo mostly unapatanga watu wanakwambia mimi hii kazi yetu haitaki stress, haitaki stress. Sasa kama utawezana na mimi ni sawa, kama uwezani na mimi sawa. Sasa ndo unapata our boys wa industry juu mtu anapata mtu mwenye amemfolia wa nje anatamani kuwa kwa hiyo position. Anatamani na mimi nikikuwa wife ya fulani nijulikane. Yeah, ukishajulikana, alafu sasa ukishajulikana utafanya nini kingine? So hii industry inataka utulivu. Ukipata mtu akwe ni mtu wa kupatia utulivu. Kama sio hivyo, sio lazima ukuwe na mtu. Na kama ni lazima ukuwe na mtu, utapata wa industry. Mtapelekana tu. Yani there's something for something. Hauwezi kosa.
Bila shaka.
Yeah.
Na we Njambi pia nimeona umejaribu kuzungumzia kuhusu mambo ya GBV. Nimeona katika mojawapo ya mahojiano. Nini ambacho kilikusukuma ukahisi I need to talk about this issue sababu inasumbua wanawake wengi?
Jamani. Hii era gani? Hii ni era gani?
Victims wa GBV wanakuwaga shamed sana. Ukienda pale kwa polisi useme, "Oh, unajua jana nilipigwa," unapata tu karao anakwambia tuingiliangi mambo ya familia. It's GBV haiongelelewangi juu ni aibu, na wewe unapigwa aje? Hata mimi kuna time set hata
Ama ni kama ulikuwa na right ya kupigwa. Hivyo ndo wao wanaiput sometimes. It's like wewe ulipigwa like ulikuwa na right ya kupigwa.
And it's so unfortunate that we live in such a hey, how do I say this? In a world where men rule the world. So lazima ukuwe na reason ya kupigwa. Hakunanga mtu anachukuliaga men accountable for their actions.
Na nani alisema lazima mpige watu? We, we, we. Nani alisema lazima mpige watu? Mimi hata baba yangu by then nikimkosea saizi hawezi nipiga, na yeye ako na right ya kunichapa vile anataka, alinizaa. Yaani wewe uko na watu wako, hata blood group zetu hazikaribiani, hata majina haitawahi fanana. Unafikiriaje kuanza kunipiga?
Yeah.
Ni nini yako niko nayo unaona hiyo lazima ukinipiga ndo utapata? Wachana na mimi kabisa. Ukiona tumeshindana, enda tu, enda tu kwa huyo mzuri mumuona.
Kweli.
Sio lazima unipige ndio onekane ati wewe.
We ndio mtu, we ndio kusema.
Kuna ule mwenye wao anakupiga like after all nimeshafanya, wacha tu sasa nifaa.
Acha nifanye.
Hapana, hakuna mtu ameandikwa kupigwa mwingine hapa.
Alafu unapatanga mademu wengi wanapotezanga maisha yao kwa sababu ya GBV, mentally na pia kila kitu. So lazima kuwe tu na voice. Lazima tu kuna mtu ana kashifu anasema hii haifai.
Sasa ulikuwa una balance namna gani your acting ukiwa pale unaigiza, ukiwa huku nje, and now you are a celeb, umeattract watu wengi in your life. How do you handle such?
Inabidi tu uzoee, sa utadu. And then venye Aisha alisema, unakuwa kio, we already we ni kioo cha jamii, eh? Na pia kusimama kusema yenyewe nili go through hii yenyewe inafanyanga watu wengi waiongelelee, watu wa come out, hata mimi, hata mimi.
True.
Yeah. So kuna aunti yangu ashainiuliza ati sasa mnasikiaga aje mkijaibisha online? Si kujaibisha, hiyo unaongea kitu yenye ina go through kwa nyumba za kila mtu.
True.
Kwa kila mahali ukienda, out of 10, 8 women wanakuwaga wanapigwa kwa nyumba ama wanaassaultiwa hapa nje.
Na hawawezi toka kwa hizo relationships. Hawawezi toka kwa hizo relationships by the way. Kuna watu wameishi kwa relationships abusive mpaka they are addicted to it. That asipotoka kwa hiyo relationship anaona ka life yake haiwezi endelea.
Yes. Yeah. That's true.
Mwanaume amekuweka in a situation that yeye vitu zake zina go, like wewe zako zimesimama na nienda na determine kama vitu zako zitasonga ama zitasonga. Ai, hapana, wanawake mjikomboe jamani. Huyu mtu mmepatana ukubwani.
Venye umeelezea kesi yako, it's like ilikupata kipindi ambacho ulikuwa bado unaigiza. Si ndio? Na baada ya kipindi ulikuwa una handle namna gani?
Vile na handle vitu, actually mi ni mtu ninaweza toka kwa relationship moja alafu naweza kaa kama 10 or 5 years ndo niingie kwingine. So ninaweza hesabu actually relationships zenye nimekuwa ndani bado.
Uheal kwanza.
Besides, after hapo nimekuja nikaelewa ai, kumbe tunajifunganga kwa relationship na kuna freedom ingine. Juu siku hizi kuna kupewa tu hata bila hata best yako anaweza kupea mechi ukitaka. Yeah, it's there, it's happening, yeah.
PG, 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 PG.
Inaitwa PG.
PG, keep PG, keep it PG.
It's there.
Kipiji.
Yani unapata si lazima hata udate, unaona?
Yeah.
So tumesha grow na sasa unapata tena inakuwa mbaya kwa sababu unapata hiyo freedom is very very dangerous. Lazima ukuwe na mtu mwenye anaweza akuwa anakuelekeza, unaona? At the end of the day unafaa kuwa na familia, utazeeka siku zote ukishidaga kusema ati wamekuwa na huyu wameachana, wamekuwa na huyu wameachana. And mostly mimi naambiaga watu, simfiche tu hizi relationship zenu. Mimi hata na date watu wazuri kuwaliko by the way. Na sijai ambia mtu, hey, hautawahi ona mahali. Because watataka kujua leo mmeamka aje, kesho mtaenda wapi. After all, baada ya 3 months mbona muongeagi siku hizi? Mbona mmenyamaziana?
Mbona mmeunfollowiana?
Mbona mmeunfollowiana? For what? Ya nini? Ficheni relationships zenu. Kama mnataka kutuonyesha basi wekeni live cameras mpaka bedroom tuone kila kitu. Yani that's the point. Kama hamwezi basi ficheni tu. Mtu ni wako, hakuna mtu anamtamani. Ama hata kama unataka kufilisha watu wenye wamekusurround, hizo ni zenu. Wafungulie WhatsApp group au haters wako ni wachache tu. Ni wachache tu, si wengi.
Njambi, baada ya kipindi kuisha, mli handle aje fame na baada ya hapo maisha ilikuwaje?
Kitu funny bado tuna handle fame. Bado unang'ang'ana na fame.
Iliwapata abrupt ama mlikuwa mmepatiwa a certain time?
No. Ni kama job tu. Unaamkaga tu unapata HR amekwambia, kesho hauingii kazi.
And the reason being contract, sijui sponsors hawajafanya hiki na hiki na hiki.
Heri nyinyi mnaitagwa kwa nini kwa ofisi, si yetu inakuwaga kwa text.
Atakwambia sponsors hawaja respond. Sasa tunangoja tu, 3 years ago tunangoja email bado tunangoja.
But I believe kuna contract ambayo huwa mnasign, mnaambiwa after certain period of
No, it just happens. It just happens. And because of legal reasons, we are not going to talk about that.
Anavoid.
Yes, yes.
And
And because of the contract, let's move on.
So kulikuwa na reason. Was there a reason? Was there a reason mbona kipindi ilichukua mapumziko?
Pass. Pass another next question.
okay, wacha niseme it's because our show ilikuwa inasponsiwa na sponsors.
Oh.
Sasa sponsors wamekata. Sponsors tafadhali, tunahitaji kazi. And it's not about you sponsors. Ni sisi na mafans wetu pia wakati tunakuja kutusupport amueni tu mtushikilie. Juu nyinyi ndo mnafanya tunakula. Mkituachilia sisi ndo tunakaa hivi hivi tunakaa hivi. Sponsors tunaomba tafuteni nani madamu wetu ule mtupatie kazi.
But maybe kuna reason ambayo labda watu wengine walihisi me I feel sitaendelea kufanya hii acting maybe because of
Ai, uongo.
Mostly unless umeomoka na umepata platform nzuri unaenda kufanya labda biashara. Unaona kama Akon alisema yeye hata akitoka kwa msanii yeye ni mwanabiashara, unaona?
Oh yeah.
So hii platform inafaa ikujenge either way. Usitoke hapo ukasema tutakununulia sanduku ya 50,000 tukusindikize na hasi sijui yenye ni chopa. Hakuna legacy ya maana hapo hivyo. Hii platform inafaa ikujenge ukitoka hapa. By the time unazeeka, angalia in the next 10 years unataka kuwa wapi. Pesa unapata anza kuiwekeza, yeah? Angalia after 20 years from now you will not be the same Truphena. Kutakuwa na watoto wadogo, hata kuna Waluhya wenye wameshaka kwa industry wako sawa. Si ati mimi ndio ni mkali peke yangu. Yeah, but sasa unafaa uangalie unasonga, unaachia watu wengine pia nafaa.
True.
Mi sidhani hata niko na watoto wanataka kuingia kwa industry. Sasa si nitakuwa pia mimi nimesonga, nimewachia nafasi nao wakuje. Ni ukiingia hapo uangalie unataka hii platform ikusaidie aje. Usiingie online ama social media kugain following kama hujui utafanya nini followers. Watakutusi na ni wewe mwenyewe unawapatia content, unawapatia right ya kukutusi na right ya kukupatia likes. Ni wewe mwenyewe.
Iwapo kipindi itarudi sasa hivi, utarejea kama Truphena wa aina gani? Because of life experiences, mambo mingi.
Nitarudi tu kama Truphena baby single mother, nitarudi tu kama Truphena single mother mwenye ameamua sasa kujitolea kupiga hustle tena leo watoto.
And you, Njambi?
Same kama tu Njambi, same, same, same. Yeah. Wama deals.
Madil,
Will you change the character
Wama deals.
black market.
No.
and prefer?
No. Sioni haja ya kuchange character kwa The House Helps of Kawangware na ninaweza kuwa na different character on another show.
Somewhere else, yeah.
Yeah.
So tuna try pia producers, kama mna hizo roles mnatuitia, tunakuja hizo auditions, because unapata wanaweza fikirianga tuko na makazi na hatuna. Mtuitie hizo kazi pia. Tuko available. Hata nikiwa Mombasa, kwani si SGR ni dakika ngapi? Overnight mimi nimefika hapa hivi, tumepiga show yetu mzuri, eh. So hakuna kitu haiwezekani, kila kitu inawezekana.
Niko na maswali mawili. Njambi, kuna film industry ya kitambo na ya sasa hivi. What is there big difference?
Yeah. Right now, scripts are better. There's hapo kwa pay, I think na prefer kitambo.
Kitambo ilikuwa
Sahi sijui, sitaki kusema kitu ikuwe wrong, ni nini, but for storytelling it's way better.
Industry ni noma, alafu nasikia pia.
At least sahii tunaamka tunaandika stories different, hatuandiki tu stories kama za kitambo. Sahii kuna unaweza kaa chini utafute, utapata horror story, utapata thriller, utapata stories za mape, there's a lot.
True.
And that's a good thing. Kitambo hatukuwa diverse, sahii tuko diverse.
Thanks to technology.
Yes.
Thanks to technology. Yani kama kuna msanii ameanza like 5 years ago, at least yeye anaweza amepata time wakati simu zimekuja ziko cheap. Sasa hizi tuko kibarua ya kufuata iPhone.
Oh, yeah.
Eh.
Kitambo lazima tu ungetafuta producer. Siku hizi mtu anashoot na simu yako. Ukiwa na simu na ukiwa na tripod uwekele hapo, umeshoot movie, umeshoot short film, umeshoot content na imeenda.
Umeshoot kitu.
Kuna wasanii wengine ambao nimeona walikuwa wanalalamika kuhusu pay weekly. Pay ambayo mnalipwa every weekly. Kuna sawa tu, endelea.
Kama tu, sorry kukukata tu, kama tu kwa ofisi. Hii pay ni kaa tu ya ofisi. Kuna mtu huko juu anataka kukulia, kuna middleman anataka kukulia, yani by the time pesa ikufikie, unashangaa nini?
Na inategemea pia hivyo utajibonga. Kuna mtu anaweza tu kuja kuongelesha kazi, anataka kupatia milioni 10 akuulize, juu anaangalia situation yako, juu anajua sasa sina kazi. Turu nikikupatia advert na Ngiriso. Ngiriso umesharuka.
Nitachukua, nitachukua, nitachukua.
Na ilikuwa ya milioni 10. Hivyo ndo wanakujaga. Nikikupatia, sasa ameangalia kabisa, ai ude kwanza ako na pressure ya watoi na school fees, ni single mother. Nikimuitia Ngiriso, nitamsukuma sukuma miezi ta, haizi kata.
Haezi kataa.
Turu niko na advert ya Ngiriso, nimekuja ni saa siku gani? Mimi nimekuja. Utapata umeenda umeshutiwa ni TVC, utapata ni ad ya radio labda, utapata uko kwa billboard. Ukikuja ukaa vizuri na unajua milioni 10 ndio ilitoka, utaenda kuambia nani? Utaenda kulilia nani hiyo time?
Hakuna mtu unaweza lilia.
Tricky.
Tricky sana. So mi hata niko na manager saizi, niko na manager yangu anaitwa Mr. Dagi Masinde. Dagi Masinde ni mtu famous, is a famous figure. So if you have to work with me ama unaona ninaweza fit mahali popote, tafuta Dagi Masinde ama ni DM nipatie namba ya Dagi, talk to him. Hata angekuwa hapa ni venye ako shoot tena pia. Ilikuwa tukuje na yeye ni muintroduce kila mahali. Niko na at least niko na manager saizi. Sometimes kudeal na mtu directly kama client anakuanga ameona kuna wepesi fulani anaweza tumia hiyo chance. Na pia ni vizuri kuwa na manager because not everyone mwenye anakuapproach as a lady, specifically as a lady, ako na nia mzuri ya kukupatia kazi.
Sure.
Wengine ni matimu mafisi tu, anaona akikwambia niko na kazi, wewe utafolia kazi, then from there huwezi jua hata amejipangaje. Yeah, so it's good to have a manager, get a manager too, na tusonge mbele, tushikane 2026.
Mi mwenyewe ni manager wangu mi mwenyewe.
Yeah. Okay, for me nataka kufanya vitu zingine different. Unajua game ni game tu, nataka kwanza kuproduce ngoma za Kiluhya specifically. Nataka kuimba ngoma, niko na songs ka 10 saizi, nafaa tu niingie studio nianze kuzirecord. Nikiona zimeenda fiti za Kiluhya nitapiga Kiswahili, naweza piga hata songs za Kizungu, si message ninafaa fike tu kitu ya maana.
Yeah, sure.
Yeah, that's the thing. So nahitaji manager for that yo schedule tight. Ninahitaji manager for now, but bado naweza ni DM na nikurefer kwa manager wangu. Thank you guys, mtupatie hizi kazi, tuko tayari.
Ulikuwa na swali?
Kuna naarifiwa kwamba tutazame video hii kisha nitakuwa narejea na swali lingine hasa kwa wale waigizaji ambao ni wanawake wa kike ambao wanachipuka. Hebu tutazame video hii.
Matilda, hey, God is good. Koja venye nimesikuwa na stress juu yako, kama ni hug. Kai Matilda, Kai Matiru.
Matiro ni anti yako.
Kai ukoje venye nimekosa usingizi juu yako. Alafu ndio treatment unanipea.
Treatment ni ya salon kukui. Unajifanyia nani malaika hapa?
Hii soko iko na bahati sana sikuwa na rungu. Otherwise ningefungua hiyo kichwa yake kama kifuniko ya soda.
Kujifanyaje tena?
Ah! Njambi, Njambi niachilie.
Warai, wacha nikwambie wewe. Ukiniguza tena na hizi eyebrow zako na romo, umesikia?
Hebu niambie tofauti moja kati yako na shetani.
Hey, okay. Makofi sasa imeturn kukua nini? Matusi, si ndio?
Matusi ama ukweli? Hebu nikuulize, shida yako
Njambi, kuna watu ambao wanauliza kwenye mitandao Matilda yuko wapi? Wezi? Wezi she?
Naweza waachia namba mumuite interview 'cause si tunajua ako poa, kenye watu wanaona kwa mtandao hiyo ni yao. For us, as we know she's okay. She's fine.
Mimi personally sijaongea na Matilda bado after story yote iliyesambaa, bado sijapata time ya kumcontact. So lazima tu nitaongea na yeye nijue kwanza ako wapi. Maybe yuko Nairobi ama yuko Nairobi. Sijaongea na yeye bado. But nita have kumtafuta nijue kwenye yuko. So sijui penye yuko honestly.
Hebu tupokee simu hii kutoka maeneo ya Bungoma. David, hello.
Yes.
Naam, swali lako ni gani ama mchango kwenye mjadala huu hapa studioni ni ipi?
Mimi nimefurahia kuona hao wasichana kwa sababu nilikuwa nawafuatilia sana na walikuwa umepotea.
Naam.
Sasa nimefurahia kuona wako pamoja.
Naam.
Anyway, sio hawako wote. Yes.
Yes. Ati mtawatafuta
David, habari yako? Naomba urudie swali tafadhali.
Yes, nataka ani naomba wachakuja wote, lakini mimi nimefurahia. Najua mara mingi watu wakitoa vile walikuwa wanafanya pamoja, sio rahisi wapatikane wote. Sasa nafurahia sana, ningependa watafute Jiguna, watafute kuna nani Shiti, Awiti, kwanza Awiti na Chambi. Ai, hawa watu ni noma wakikuwa pamoja. Wao wanakuja tena. Turu pia alikuwa amepotea. Turu alikuwa amepotea na nimeona amerudi.
Ndakuletea Njambi Bungoma very soon. Ndakuletea Njambi na Awiti Bungoma very soon.
Aya, mkikuja ukweli hata kiangalia hiyo namba mnaniambia ama labda nimfuatilie, lakini huwa namfuatilia Chambi na nani huwa nawafuatilia.
Muingize pale.
Na sasa hii Turu pia nimeona ako na nini, huwa namfollow.
Asante.
Hata kuna wakati ni Turu amekuwa Kakamega.
Yeah.
Yes, nilimfuatilia. Naomba anyway, naomba wengine wenye umepotea, unajua kuna changamoto.
Yeah.
Kuna wenye umepotea pia wasiwache wakapotea. Tafadhali wawatafute wenye walikuwa pamoja. Unajua maisha kuna mlima na
Yeah.
sasa at least waangalie. Kuna nilikuwa na story nyingine ya jamaa alikuwa anaitwa Chiras, na wakati alikuwa na teseka teseka hivi. Sasa wasikuwe wanawaacha pia, mwenye ameamka kidogo anawasaidia tena, wajaribu warutishe hiyo nini yao, at least tuwafuatilie because ilikuwa na nilikuwa nafurahia.
Naam.
Naam.
Bila shaka tutawatafuta tuwalete studioni.
Kweli kweli.
Walete na Chambi asiwache wenzake. Jaribu na Turu ameamuka pia, nimeona anasema ako na ngoma anataka kutoa. Naomba tu atafute wenzake, lakini asiwache wenzake.
Naam. Asante sana David.
Sawa, wasalamia sana, nimeshukuru, nimewaona na wawatch.
Naam.
Hata nilikuwa nimeona ya Turu ndio naona nikajua alikuwa nini, alikuwa ameweka kwa mtandao yake, ndio muona leo nimekalia tu na wawatch.
Oh, asante sana David, you are a true fan.
Asante sana.
Nimeshukuru sana na namuombea mfike mbali kama wa Tanzania, naomba mfike mbali.
Amina, amina. Nitakuletea watu Bungoma siku moja, wacha nijipange nitawaleta.
Tafadhali nini uona mfollow nyinyi wote sasa, mkiweka nitakuwa najua penye mtakuwa.
Asante sana David.
Sawa, nimefurahia sana, mkuwe na siku njema.
Karibu, karibu, acha wewe.
Asante.
Asante sana pia nawe kuwe na siku njema. Unasikia mafano bado wanawafuatilia.
Nice. Wow.
Wanataka kujua maisha yako namna gani.
Kweli.
Na wamesema mkuje pamoja tena mtoe kipindi kingine. Naam.
2026 tunataka kufanya hizo vitu. Yeah.
It's possible, si ati iwezekani, inawezekana.
Hata huko tukingojeanga kurudi itabidi tumeshikana tufanye vitu. Sasa tumeanza kusupport Michi, si umeona amekuja nayo caretaker yake. Ya sasa inafaa tushikane shikane.
Naam.
Huyu pia akitoa yake tena tushikane. Mwingine akitoa yake tena tushikane hivyo tufanye vitu. Tuache
Kweli.
True.
tumeamka yani in short tumeamka fully.
Njambi, Onyi alienda wapi?
Onye anaishi Athi River ama anaishi wapi?
I think anaishi at the river.
Athi River ya.
Hamjawahi ku keep in touch?
Nitampigia hata nimesema nitampigia.
Namba zake ni mingi, ukipiga hii, ukipiga hii.
Exactly. Sasa utapata tena alibadilisha, next week utapata tena ako na nyingine.
Sasa pengine yeye akupigie.
Tutatafuta Michi ndiye atatupatia namba ya Onyi vizuri.
Naarifiwa kwamba kuna mtazamaji mwingine kutoka maeneo ya Kericho. Hello.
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 Swali lako ni gani hapa studioni na ungependa kuchangia vipi mjadala?
Hello.
Hello, tunakupata vizuri.
Credit imeisha.
Amepotea.
Pole sana, hiyo ni mambo ya kawaida. Mtu follow social media accounts zetu juu najua Kenya mzima ina watch. Tumesema hii kitu. Imagine hizo followings zote. Kama unani watch saizi ni follow Instagram, subscribe YouTube, enda TikTok Turu TRHK, the same way to Njambi, mtu follow. Hizo numbers ndo tunataka. Hizo numbers ndo bado president anatafutanga, ndo sisi tunataka pia. Imagine kama mnaweza pigia president akule vizuri na sisi na hizo kura, hizo views ndo tunataka. Mtu follow, mtu follow.
Kweli.
If you are watching me, follow me now. Thank you guys. Yeah.
Naarifiwa pia kuna mtazamaji mwingine kutoka maeneo ya Nakuru. Jeff, hello.
Hello.
Ungependa kuchangia vipi mjadala hapa ama una swali?
Sasa mimi Paul Kirobi, kile nataka tu kuchangia, nataka kusema that Njambi na Truphena wanafanya very good job.
Naam. Naam.
Asante.
Shukran.
Okay, at least wana expose the raw talent that iko hapa hivi mashinani. So nataka kuambia waendelee ku keep it up, alafu if possible waendelee ku open doors for the upcoming actors and actresses because pia tunataka pia raw talent, zile talent hatujaona.
Naam. Bila shaka.
So waendelee kufanya the good job, waendelee ku open up to new actors and actresses, but more importantly pia wewe Paul Kirobi, you are also doing a very excellent job. So all the three of you, naweza sema nyinyi leo kwa leo nyinyi ni mashujaa wangu.
Naam.
Muendelee ku keep up the good work in your respective fields.
Thank you so much ndugu.
Thank you. Thank you so much.
Asante, asante sana.
Umesikia yule shabiki anasema kwamba mjikakamue, mkuje pamoja, mshirikiane katika kuendeleza na pia muweze kushika mkono wale ambao wanachipuka. Na pia ningependa kusikiliza, kuna swali ambalo nilikuwa nauliza Njambi. Wale wanawake wachanga ambao wanaingia katika tasnia hii, tunaelewa iko na changamoto kadha wa kadha, ungependa kuwaambia nini hasa?
Mkuwe na kitu inaitwa discernment. Discernment na Kiswahili ni nini? Hiyo kuwa na kujua ni nani huyu mwenye atakusaidia, ni nani anataka kukutumia.
Aya.
Juu huku nje kila mtu anataka kutumia mwingine ndio afike mahali ndio afike pahali penye yeye anaenda.
Ndio afike hapo.
Kwa hivyo let's have that spirit of discernment to know huyu ananitakia mema, huyu anataka kunitumia.
Naam.
Yeah.
Hebu tusikilize simu ya Ochieng kisha nitarejea kwake Truphena. Ochieng kutoka maeneo ya Kisumu. Hello?
Hello.
Nakuru. Swali lako ni gani? Swali lako ni gani ama unachangia mjadala vipi?
Okay, kwanza ningependa sana kusalimia Njambi pamoja na Turu.
Naam.
Swali langu nilikuwa nauliza DJ Shiti alienda wapi? Maana siku hizi huwa simuoni, pamoja na huyu alikuwa tajiri wa nani?
Crotus. Crotus ama Makena?
Ya Crotus. Crotus huwa siku hizi simuoni pamoja na DJ Shiti, ndio nauliza walienda wapi?
Naam.
Wako social media. Ukiwatafuta social media wako huko. Ya, Ochieng, unanipata? Social media ndo wanapatikana.
Yes.
Crotus anajulikana kama Crotus na DJ Shiti anajiita tu DJ Shiti social media. So ukiwafuata huko unaweza interact nao vizuri. Yeah, asante sana.
Na vile mmesema ya kwamba mtakuja na mjiunge, tafadhali tunaomba ya kwamba mjiunge tena mtuletee hiyo kipindi, maana tulikuwa tunaipenda sana.
Yeah, okay, kujiunga tunaweza taka sana but sio haimaanishi kila mtu atataka tena kurudi kuwa na sisi, unajua?
Yes.
Yeah, hii tunaifanya tu kwa wale wenye wanaona kuna umuhimu wa sisi kurudi pamoja, but kwa wenye hawatataka hatutawalazimisha.
Yes.
Sijui kama mnaelewa hiyo part. Kila mtu ana maisha yake amejichagulia.
Alafu kuna huyu msichana alikuwa anajiact kama Mumeru.
Nkirote.
Bado ako.
Kirote.
Yes, bado pia yeye ako. Tafadhali muweze kukua kitu kimoja.
Yeah.
Naam.
Asante sana.
Yes, na asante, naomba unitoe online.
Shukran sana. Asante sana ndugu.
Okay, asante.
Umesikiliza mashabiki wanataka mkuje sana pamoja.
Yeah. Okay.
Naam. Ulikuwa na jambo kuhusiana na wale wanawake wachanga ambao wanaingia, yes, kwenye industry.
Oh, upcoming. Upcoming, naweza waambia karibuni sana kwa industry. Na hii industry sio ya nyanya ya mtu. Hakuna kubembelezwa huku.
It's very ruthless.
It's very ruthless. Industry ni ya mabuli. Sitawadanganya. Sasa wewe jua unakuja kudeal na nightmare ambayo unaitamani lakini kuihandle itakuwa vigumu sana. Tamani kila kitu kwa dunia lakini usitamani kujulikana sana. Niulize kwa nini?
Usitamani fame.
Usitamani fame. Niulize kwa nini? Kwa sababu kwanza kujeni na respect. Jaribuni mkuje na respect. Ukiona uko na 1 million followers na mimi niko na 20,000 followers, haimaanishi wewe uko juu yangu. Wewe umefollowiwa kwa sababu umepata trend ya simu zimeshuka na watu wanaenda tu na upepo. Mimi ni mtu nimejiestablish toka zamani. So wakati unasikia mimi nakuambia kitu ama unaona sifanyi kitu na wewe unaona unafanya, jaribu tafute maoni ujue mbona watu wametulia, mbona huyu afanye kitu. Ni kwa sababu tuko na reasons. Kuna sio kila saa unashinda una post tu. Hii social media ni biashara. Huwezi tandika kila siku sokoni. Una siku za unajua kuna wateja. Kuna siku za unajua ni za kupumzika na kwenda kusali, labda kwenda kanisa, vitu kama hizo. So ukikuja na respect na uapproach watu vizuri, tafuta mawaidha, tafuta kujua sana. Usifikirie wakati uko tu na hao millions followers wako wengi na ma iPhone mnazishika, you've made it. Hiyo ni kitu unaweza kaa by then na followers na ushindwe kitu ya kuwapatia. Same to my point, lazima ukuwe na content ya kupatia followers wako. Sasa jaribu utafute kwa wakongwe content, hapa iko sawa ama hapa haiendi sawa. Though karibuni sana kwa industry, nishawaambia industry venye iko. Hiyo naye sitawadanganya, hivyo ndo iko. Na mtu akikubuild kama upcoming, kuna mtu ukipatia mtu nguvu ya kukubuild, bado kuna ile nguvu ya kukudestroy anaweza kukuwa nayo juu yako.
Kweli.
Kuna mtu anaweza kuchukua afanye na wewe show, baada ya miezi 3 umeshajulikana juu yake. After hapo akuachilia ama contract ishe hii design yetu. Utaanzia wapi? Wewe uko ready kuanzisha show yako kama hiyo? Hauna budget. So interest kuja polepole na hao wanaume wenye unaona wazuri wametoshea kwa masuti wanapiganga gym hao wetu hao. Hey, wasikudanganye. Si wenyewe tumeshindwa nao nani tuna date mwananchi wa kawaida. Kuja polepole nani.
Naam.
Asante.
Kando na kuigiza labda kuna shughuli nyingine ambayo labda wewe unajihusisha nayo, labda wewe ni mwalimu ama unafanya mambo mengine?
Mimi ni msusi.
Naam.
Mimi ni mpishi, ule catering ninafanya kabisa. Ninapenda kupatia watu mawaidha ukinitafuta. Alafu ninapenda kulala sana. Yeah.
Penda usingizi.
Napenda usingizi sana.
Justus kutoka maeneo ya Kericho, hello. Hello. Justus, swali lako ni gani na
Hello. Mchango wangu ni
Naam.
nashukuru kwa kipindi,
Naam, shukran.
nimefurahia kuwaona. Imekuwa muda mrefu sijaona tena, lakini nashukuru leo nimemuona na ni mzuri nafanya kuwatafuta. Sasa kuna hiki kitu ameongea platform ya kazi,
Platform.
sijui ya kazi, anaunganisha watu kazi, aliongelea lakini akapotea kidogo.
Oh, bureau.
Oh, story ya bureau. Bureau iko online, nimeweka pale namba ya simu, unaweza ni contact WhatsApp, mimi ndo nitakureplyia mwenyewe.
Oh.
So ni unasema vitu zenye unafanya na mimi pia nita publish mahali penye ninafaa kuipublish so that nikipata mtu mwenye anaweza kukubali wewe kukaa na yeye ama anapenda wewe kile unafanya kuandike kazi. Hivyo ndo ninafanya bro. Juu unaweza pata pia kuna watu wenye wanasumbua.
Sawa.
Unapata mtu anakwambia nitafutie mtu na akuwe na familia. Aya, sitaki, nataka shamba boy na akuwe na familia already. Okay. Unatuma fare? Hataki kutuma fare. Ati nataka akuje. Aya. Sinitume, mimi kama bureau ninaona ni kutumanie mtu akuje aanze ajipange, alafu hiyo mshahara yake mwenyewe ataleta familia, bado wewe unataka tusumbuane. Sasa nitakusaidia aje? So ni hivyo, ukishatuma maombi yako na mimi nikipata mtu mwenye anataka mtu kama wewe, nitakuconnect. Yani hivyo tu.
Sawa.
Asante sana. Una swali lingine?
Ni kama ametolewa kwenye simu. Na wewe Njambi, kuna vitu zingine ambazo unajihusisha navyo?
Apart from content creation yenye inanibamba, wacha niseme hivi, if we knew about content creation 10 years ago, I think hata si tungekuwa tumefika 1.1 million.
Tutafika.
But I don't know, I think sahii ndo tuna learn social media apart from content creation.
Tutafika.
Nili learn kitu inaitwa script writing na inanibamba sana. Shida ni nimeandika vipindi mingi sana na si comedy haswa, kwa sababu maybe comedy iko ndani yangu, but ni mathriller na drama. Shida mi ni muoga. Naogopanga kitu inaitwa rejection. Kwa hivyo kuandika nimeandika, kuanzisha ndio
Mimi si muoga.
Ndio changamoto.
Wacha tu
bado, but nimeandika vipindi kama 5 already.
I'm also a writer. Okay, nilikuwa nadhani mnauliza kuhusu kando. Kando hizo ni tunafanya. Tukirudi kwa industry, mimi ni content creator, naandika scripts. Kitu sijajua ni hiyo kamera peke yake, lakini vitu zingine kando na production, nyuma ya kamera ninajua kufanya. Yeah, most of the things.
Alafu a small business owner, yani pale mtaa niko na duka ya uza vibanzi, yani just to keep my mind busy.
Vibanzi.
Kwa sababu pia ukikaa sana unafikiria mingi unaweza kuwa wazimu. So hiyo ni small business.
True.
Na Awiti na mimi tuko na organization, acha niite organization ya teenage moms. Yenye tunaendanga sana sana mashule, tunaongea na wasichana wadogo about teenage pregnancy, HIV and AIDS, mental health. Yeah, so hiyo ndio tunafanya. Na tuko na organization inaitwa Rise Again. Rise Again inamaanisha hata kama ulipata mtoto ukiwa mchanga, kuna another chance of rising again.
Sure.
So kama tuko mashule tukiongelesha wasichana wadogo, tuko kwa ground, tuko pale sana sana rural, zinaitagwa
Mashinani.
mashinani pale, tuko pale kwa mashinani pia tunaongelesha wasichana about hizi vitu, HIV and AIDS, kwa sababu let's be real, sahii vitu ziko open, si kama kitambo. Kitambo vitu zilikuwa zimejificha.
Sahii ati hadi
So tunaongea juu ya contraceptives, you know, yeah.
Kidogo kuna huyu mtazamaji ambaye anapiga simu, William kutoka maeneo ya Migori. Hello. Hello William. Hello, ni kama amepotea.
So hizo ndio vitu tunafanya pale kwa ground.
Kazi nzuri sana. Mnafanya kazi nzuri by the way, kule mashinani kwa sababu ya ile experience ambayo mmepata kwenye kipindi na maisha na vitu kama hivyo. Jambo la mwisho ambalo ungependa kuambia watazamaji kule nje ni ipi na watakupata namna gani kwenye social media?
Social media kila mahali ni Turu TRHK, Turu_TRHK. Yeah, unanifollow kuanzia YouTube, una subscribe, hiyo like, hiyo subscription naitaka.
Naam.
Like hiyo like naitaka, hiyo view naitaka. Kuja TikTok same Turu TRHK, Facebook hivyo, Instagram hivyo, like my pages. Alafu kitu ingine, chukua kura. Eh? Chukua kura. The country is at risk. This is not a matter of joking, sawa? Chukua kura. Kama uko na mtoto mwenye ako over 18 years, mwambie achukue kura. Ambia watoto wako waongeleshe umuhimu wa kupiga kura, kwa sababu kura peke yake ndio nguvu yenye uko nayo kujipigania wewe kama mwananchi, and it's your right. Tafadhali chukueni kura na hiyo siku mtokee mpige kura. Asanteni, ni hayo tu kwa sasa.
Mimi nataka kuanza na hiyo. Chukueni kura na tufunze watu about civic education.
Yeah.
Naam.
Hatuwezi kwa tunasema tunataka change na hatujajua about civic education. Na tujifunze kwa sababu hii country, I'm so sorry to say this, hii country Kenya inaturudisha nyuma ni kitu inaitwa illiteracy.
That's it. Don't be sorry. Don't be sorry.
This country zote
Illiteracy ama ignorance?
Both.
mbili.
Yote.
Illiteracy na ignorance. Unaweza pata yenyewe mtu amesoma but venye ana reason uko zile za uko sure ulienda shule wewe.
Exactly. Yeah.
So and then another thing is sina mengi makusema, ni hiyo, tuchukueni kura bana, tutokeni nje tuchukue kura.
Story ya ball. Ulikuwa na story ya Buy Kenya Support Kenya.
Buy Kenya, support Kenya. Msikuwe hapa nje, wacha sasa nirudi kwa usanii sasa.
Yeah.
Msikuwe huku nje mna watchingi vipindi za huko Hollywood, Nollywood na Kenya muwatch.
Yeah.
Mapromota Tumapromota tumesema kabla uende TZ kutuletea wanamuziki wa TZ, hakikisha wasanii wetu wa Kenya account zao zimejaa. It's tafadhali tutadili na mapromota wenye wanaleta wasanii wa TZ. TZ kwanza wasanii chenye walifanya ikafanyika TZ, hiyo tulisema it's a band. Hatutaki kuona wasanii wa hiyo country hapa hivi. Tafadhali, tafadhali tusiseme ati tunataka kuchukiana manini. Promoters, shughulikeni sana wasanii wetu. By the way, Uganda pia kuna wasanii. Leteni pia wasanii wa Uganda. Zambia kuna wasanii, Nigeria kuna wasanii.
Kuwe na balance.
Leteni wasanii wa Kenya. Kwanza wasanii wa Kenya account zao zija hivi. Hao wa TZ hatutaki kabisa. Story yao tulimaliza hivi.
Lakini hiyo ni kauli yako ukisema.
Hapana, hiyo ndo kitu yenye inaendelea and I'm saying it. Si tafadhali. It should happen.
Na sisi as actors, the only way we can get our money is by you watching whatever we are producing.
Sure.
Ukiona pale tumeweka kwa social media kuna mtu ako na movie, enda hapo kwa cinema, watch your movie.
True.
Hiyo 1500. No.
Haijengi.
Sure.
Ukiona mtu ameweka kitu YouTube, sana sana YouTube, cinema ni sawa. YouTube pale uko kwako kwa nyumba, mpe subscription. Hiyo by the subscription inakuwaga free. Subscription is free, you don't pay for subscribing on YouTube. Pia hiyo kuwatch ni bure, itakutake only 16 minutes. Hivyo ndio actor atakula akiweka kitu, ataka ni ka short film hapo. Piga hiyo link, enda uone ni nini anafanya.
Kuliko kutumia hiyo pesa alike tu.
Ikikubamba sawa, ikikubo pia ni sawa. To support our own. Usikuwa una watch Hollywood pale na Nollywood pale, alafu unasahau kazini yako anafanya nini, unaona? Alafu tunaambiwangu ati usichukue ukijana wangu mu waste time na yeye hapo kabla apate chance ya kuingia university.
Ewe.
Ku waste time. Aya, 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 aya.
Alafu ujue content creation ni different sana na personal life.
Industry ni safari.
Unafaa kujua kubalance wakati unakuja kwa industry. Uselebu isikuchukue sana ujisahau. Kuja kwa personal life, wewe labda mwanamke unataka kuwa na ndoa yako, uko na watoto unashughulikia, una relatives wako wanakuangalia wewe, so lazima ujue kubalance between the two.
Alafu kitu ingine watu wanasahau wingi ni kuna kuwaga na short lived fame na kuna long lived fame.
Long
Exactly.
Yeah. Usibambike na hii short lived fame hii ya saa hii yenye itakutake only 6 months. Fikiria ushakuwa kioo ya jamii, ushakuwa famous. Sipendangi kutumia celebrity juu Kenya hakunanga celebrity.
Ni mimi tu peke yangu.
Ni watu wewe tu.
Ni mimi tu peke yangu. Ni mimi tu peke yangu.
Ni watu wanajulikana.
Naam.
Usichukue hiyo ati umejulikana na watu kadhaa ufure kichwa. Fikiria hiyo yenye umepata, hiyo fame yenye umepata, utasaidia nani? Utafanya nini nayo?
Utasaidia nani na itakujenga vipi?
Ndio.
Na kauli nzito sana mmetoa hapa studioni.
Ndio.
Sina swali lingine kufikia hapo mtazamaji. Asante sana Aisha Nur ambaye anafahamika kama Truphena.
Special thanks to my sister Jackie Vike. Jackie Vike amenishika mkono sana by the way.
Naam. Naam.
She's the reason why I'm in Nairobi.
Awinja.
Winja, may your pockets never run dry. Hakuna adui atawahi kukuona. Nimemfunga huyo adui.
Shindwe.
Thank you, Jackie. Thank you, Jackie, so much.
Bernice Njeri anafahamika kama Njambi katika TRHK ambacho kilikuwa ni kipindi ambacho kilikuwa kinapeperushwa katika mojawapo ya TV. Asanteni sana kufika kwenye studio za TV47.
Asante sana.
Na bila shaka mtazamaji, imekatika dakika 30 baada ya saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki. Kufikia hapo, mie sina la ziada kwa sasa. Tunachukua pumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Shukrani za dhati.